Bwana asifiwe kanisa. Nina dakika chache tu, sio nyingi, nikufundishe kidogo, lakini kwanza nataka ninukuu. Bwana asifiwe. Tunakumbuka kwamba somo ni kuwasha taa zetu za maisha, amen, au nyota, au kupata mwanga na nuru ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Alhamisi niligusia kitu na nikasema nitakitolea tafsiri vyema siku hii ya leo kwa sababu ya kusudi la Mungu ambalo linahitajika kwetu. Amina. Naomba tufungue wote kitabu kile cha Samueli wa kwanza na ile sura ya 3, na nitaanza kunukuu baadhi ya mistari na nitakapoikomezea ndio hapo nitakapoishia. Bwana asifiwe. Na mara nyingi nimependa kila ninapokuwa nasoma. Leo nashukuru Mungu binti yangu yupo, anaweza pia akaendelea kutafsiri kwa sababu tutafundisha kwa pamoja. Biblia inasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli,
And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli.
na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
And the word of the Lord was precious in those days.
hapakuwa na mfano dhahiri.
There was no open vision.
Ikawa wakati huo Eli
And it came to pass at that time when Eli was laid down in his place,
alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka
and his eyes began to wax dim, that he could not see.
hata asiweze kuona, na taa ya Mungu
And the air of the lamp
ilikuwa haijazimika bado.
went out.
Na Samueli alikuwa amelala
And Samuel was laid down to sleep
katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
in the ark of God, where the ark of God was.
Basi wakati huo
That time,
Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
the Lord called Samuel, and he answered, Here am I.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
And he ran unto Eli, and he said, Here am I, for thou called me.
Akasema, sikukuita, kalale tena.
And he said, I called not. Lie down again.
Naye akaenda akalala tena.
And he went and lay down.
Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
And the Lord called yet again, Samuel.
Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
And Samuel arose and went to Eli and said, Here I am, for you have called me.
Akajibu, sikukuita, sikukuita mwanangu, kalale tena.
And he answered, I have not called you. I have not called you, my son. Lie down again.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Now Samuel did not know the Lord, neither was the word of Lord yet revealed unto him.
Bwana akamuita Samueli mara ya tatu,
And the Lord called Samuel again third time.
naye akaondoka akamwendea Eli
And he arose and went to Eli
akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
and said, Here am I, for you have called me.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa
And Eli perceived that
Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto.
the Lord,
Kwa hivyo Eli
therefore Eli, Samuel,
akamwambia Samuel, enenda kalale,
go
itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako nasikia.
you, speak, Lord, heareth.
Basi Samuel akaenda akalala mahali pake.
So Samuel went and lay down in his place.
Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza,
And the Lord came and stood and called at the other times, Samuel, Samuel.
Samuel, Samuel. Ndipo Samuel akanena.
Then Samuel answered.
Ndipo Samuel akanena.
Then Samuel answered,
Bwana akanena kwa Bwana kuwa mtumishi wako nasikia.
Speak, for thy servant heareth.
Bwana akamwambia Samuel, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatawasha.
And the Lord said to Samuel, Behold, I'll do a thing in Israel, at which both the ears of everyone that heareth shall tingle.
Siku
In that day,
hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho.
I will perform against Eli all things which I spoke concerning his house. When I begin, I will also make an end.
Na ndo mwisho wa kunukuu.
End of my reciting.
Asante, mpe Bwana makofi.
Clap your hands for the Lord.
Sasa mshike jirani yako mkono.
So hold your neighbor's hand.
Hapa tunapiga tu story kidogo.
We're just making a story a bit.
Mshike jirani yako mkono, mwambie hivi, shida iliyokufikisha hapa ni sauti ile ya tatu.
Hold your neighbor's hand. Tell him this. The problem that has made you come here, it is the third voice.
Lakini sauti ya kwanza ulienda kwingine, na sauti ya pili ukaenda kwingine, lakini sauti ya tatu, ile taa iliyokuwa haijazima ikakupa tafsiri.
But the first voice, you went to another place. And the second voice, you went to another place. But the third voice, the light which was not quenched, it gave you a translation.
Haya, mwachie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu pale nilikuwa najaribu kuchukua na nilizungumza na watu Alhamisi.
There's something that I tried to take it and I spoke on Thursday.
Biblia ina mafumbo mengi, lakini kuna ambayo yanafumbuliwa na Roho Mtakatifu ili kutoa jibu la maisha yako.
The Bible has a lot of riddles, but there are others which are revealed by the Holy Spirit so that they may give an answer to your life.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Biblia inasema yule Samuel alikuwa ni mtoto ambaye hakuwa amefunuliwa neno la Mungu, lakini yule Eli aliyekuwa nabii wa eneo alikuwa kwenye mikono ya Mungu na alifanya kazi ya Mungu muda mrefu.
The Bible says Samuel was a child. He was not revealed yet the word of God, but Eli, who was the prophet of an area, was in the hand of God, and he worked for God for a long time.
Na huyu Eli ndo aliyekuwa amemtii Ana kwa kilio chenye maumivu makali, na akamwambia Ana kwamba sasa utapokea mtoto.
And this Eli, he's the one who in the weeping that was painful, and told Anna that now you shall receive a child.
Lakini siku ile ile Ana akaweka nadhiri, akasema siku ukinipa mtoto huyo nitamleta atakutumikia.
But the same day, Hannah made a vow and said, the day that you give me a child, I'll bring it to you so that he may serve you.
Kwa hiyo Mungu alimpa Ana mtoto kwa sababu alitaka amtumikie.
So when God gave Hannah a child, because he wanted him to serve him.
Lakini kwenye kipindi hicho hicho cha kuhani Eli
But at the same time of priest Eli,
alikuwa ametambua ya kwamba mtoto atakayezaliwa atakuwa kwenye mikono salama, kwa sababu kuna sauti ya kinabii nyuma ya mimba ile.
he knew that the child which will be born will be in the safe hands, because there's a prophetic voice behind that pregnancy.
Kuna sauti ya kinabii nyuma ya ujauzito ule.
There's a prophetic voice behind that pregnancy.
Na ule ujauzito kama nyuma yake kuna sauti ya kinabii, maana yake ni hii: hiyo mimba haiwezi kuharibika, kwa sababu nyuma ya hiyo mimba kuna sauti ya kinabii.
And that pregnancy, if behind it was a prophetic voice, this is the meaning. That pregnancy cannot be aborted, because behind that pregnancy, there is a prophetic voice.
Lakini kabla ya ile mimba, nyuma ya hiyo mimba tunamuona Hana mwenye machozi mengi, mwenye matukano mengi, mwenye maumivu mengi.
But before that pregnancy, behind that pregnancy, we see Hannah full of weeping, full of curses, full of pain.
Huyu Ana tumeona anadhihakiwa kwa sababu alikuwa anaabudu, alikuwa anaenda mbele za Mungu, lakini hakukuwa na sauti ya kinabii.
This Hannah, we see that he is provoked because she was worshiping, she was going before the Lord, but there was no prophetic voice.
Kulipoingia sauti ya kinabii, Ana akabeba mimba.
When the prophetic voice rose, Hannah conceived.
Kuna mtu huko hapa mchana wa leo, umekuwa kwenye maumivu mengi, umekuwa ukidhihakiwa, umekuwa ukikrashiwa, kila unachotaka kufanya kinazuiwa, kwa sababu nyuma yako hakuja kuwepo sauti ya kinabii.
There's a person you're here this afternoon. You have been in a lot of pain. You have been provoked. You have been provoked. Whatever you start to do, it's been stopped because behind you, there's no prophetic voice.
Ndio maana Biblia inasema kwamba wakati ule Samuel alipozaliwa alikabidhiwa kwa kuhani Eli, yule yule aliyekuwa ametoa sauti ya kinabii kuhusu Hana, yule yule ndio aliyepelekewa Samueli.
And that's why the Bible says, at that time, when Samuel was born, he was given to priest Eli, the same who has given the voice prophetically to Hannah. He's the one that has gotten Samuel and put Samuel on the temple.
Alafu akamweka Samueli hekaluni, alafu yeye kuhani akawa anaishi nje ya hekalu,
And the priest, he lived outside, he lived on the another room outside the altar.
nje ya madhabahu. Huyu Eli, na Biblia inatuambia hivi, huyu Eli alikuwa amezeeka na macho yake yalikuwa yameanza kupoteza uwezo wa kuona.
This Eli. And the Bible tells us, Eli, he was old and his eyes dimmed, meaning that the eyes, he was blind.
Maana yake hayo macho alikuwa amepofuka tayari. Lakini taa ya Mungu iliyokuwa ndani ya Eli ilikuwa haijazimika.
But the light of God, which was inside Eli, has not yet quenched.
Ile taa ya Eli iliyokuwa ndani ya nafsi ilikuwa haijazimika.
That light of Eli that was inside has not yet quenched.
Ndio maana leo tunapozungumzia taa, tunazungumzia nyota, tunazungumzia Roho Mtakatifu alikuwa hajazimika ndani.
And that is why today, when we talk about light, we talk about star, we talk about Holy Spirit has not yet quenched.
Samueli alipokuwa mikononi mwa Eli, Eli alijua wakati wake unaisha, alijua muda wake wa kinabii unaisha.
When Samuel was in the hands of Eli, Eli, his time was ending. He knew that my time is ending.
Akaamua kumchukua Samueli akamweka madhabahuni, alafu pembeni mwa eneo alilomtengea Eli Samueli kulala, ndipo palikuwa na sanduku la agano.
He decided to take Samuel and put him on the altar. And on the side that Samuel was sleeping, that's where the ark of God was.
Kwa hiyo Eli alikuwa analala hatua mbili, Samueli alikuwa analala hatua mbili, alafu sanduku la agano lilikuwa kwenye hatua moja.
So Samuel was sleeping two steps, and the ark of God was in one step.
Kwa hiyo muda wote huyu mtoto ambaye neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake,
So all the time this child, in whom the word of God has not yet been revealed,
huyu alikuwa analala karibu na sanduku la agano.
he was sleeping near the ark of God.
Na kwa wasoma Biblia mnafahamu sanduku la agano ndiyo Mungu mwenyewe.
To the Bible readers, the ark of God, it is God himself.
Ndiyo Mungu mwenyewe.
It is God himself.
Sasa wakati yuko hapa amelala kwenye hatua mbili, alikuwa analala na Mungu, lakini Mungu alikuwa hajafunuliwa ndani yake.
So when he was there, sleeping two steps further, he was sleeping with God, but God has not yet been revealed in him.
Lakini sanduku la agano yeye aliona ni sanduku la nguo.
But the ark, he just saw it as an ark.
Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, wakati Eli anakaa kwenye kile chumba alikuwa hahusiki kwenye madhabahu.
So the scriptures say, when Eli was sleeping in that room, he was not concerning with the altar.
Huyu mtoto ambaye alikuwa hajafunuliwa neno ndo alikuwa analala kwenye madhabahu.
The child which the word has not been revealed, he was sleeping at the altar.
Na Biblia inaniambia kwamba wakati sauti ya kwanza imekuja, sauti ya Mungu iliitikia alipo Mungu.
And the Bible tells me that when the first voice came, the voice of God is where God is.
Lakini huyu Samueli, kwa sababu neno lilikuwa halijafunuliwa kwake na kwa sababu neno lilikuwa halijaenea eneo hilo, akainuka kumfuata Eli, akaenda kwenye chumba kingine kutafuta sauti, lakini sauti ilikuwa kwenye hatua mbili.
But this Samuel, because the word has not been revealed to him, and because the word has not been spread, he arose and went to Eli. And he went to another room to look for the voice. But the voice was in just two steps.
Samueli alipokuwa amelala ndipo sauti ya Mungu ilipokuwa.
Where Samuel had slept, that's where the voice of God was.
Tuna watu wengi dunia ya leo wanaitafuta sauti ya Mungu mahali ambapo Mungu hayupo.
There are many people in today's world, they are looking for the voice of God in a place where God is not there.
Biblia inanifurahisha, inaniambia ya kwamba kwa wakati ule Eli macho yalikuwa yamepofuka, lakini taa ya Mungu ilikuwa haijazimika.
The Bible makes me laugh. It tells me that at that time Eli, his eyes were blind, but the light of God has not yet quenched.
Na wakati Samueli anakimbia usiku ule wa manane kwenye kile chumba kingine, anakwenda anamuona sasa Eli, anamwambia ni mimi hapa, umeniita.
And when Samuel was running at that overnight, in that other room, he finds Eli. He's telling, here I am, you have called me.
Mara ya kwanza Eli akamwambia sijakuita, rudi ukalale tena.
The first time, Eli told him, I've not called you. Return and go lie down.
Akaondoka akaenda kulala tena.
He left and he went and lay down.
Wakati amelala tena, sauti ikaja mara ya pili, ikamuita Samueli, Samueli.
When he lay down, the voice came for the second time. He called him Samuel, Samuel.
Kila sauti moja ilimtaja Samueli mara mbili.
Every single voice, it called Samuel two times.
Kila sauti moja ilimtaja Samueli mara mbili.
Every single voice, it called Samuel two times.
Lakini sauti ya kwanza Samueli hakuipambanua kwamba inatoka jirani yake, na sauti ya pili Samueli hakuipambanua kwamba inatoka jirani yake, akaifata chumba cha jirani.
But the first voice, Samuel did not discern that it came near him. And the second voice, Samuel did not discern that it came from nearby. He went to it on the other room.
Lakini ikaja mara ya pili ikamuita Samueli, Samueli.
But it came for the second time. It called him Samuel, Samuel.
Akatoka tena akaenda chumba kingine, akaitikia huko tena, akamwambia kuhani Eli, nipo hapa mimi, umeniita.
He left. He went to another room. And he answered there. And he said to Priest Eli, I am here, you have called me.
Kuhani akamwambia mimi sijakuita, rudi ukalale tena.
And the priest told him, I have not called you. Return and lie down.
Samueli akarudi tena kwenye ile madhabahu ya Bwana, akalala pale tena, akaendelea kusinzia pale.
Samuel returned another time in that altar of God. He lay down. He kept on sleeping.
Kabla hajatulia vizuri, sauti ikamuita tena, Samueli, Samueli.
Before he was still, the voice called him, Samuel, Samuel.
Akastoka tena, akaiacha sauti pale, akaelekea tena chumba cha pili, akasema ni mimi hapa.
He left. He left the voice there and he went to the second room. And he said, here I am.
Sikiliza kanisa, nikwambie, kuna watu wameiacha sauti mahali sauti halisi ilipo, wakamfuata Eli ambaye macho yamepofuka.
Listen, church, let me tell you. There are people who have left the voice, a place where the real voice is. And they went to Eli, whom the eyes are blinded.
Kuna watu wameikimbia madhabahu wakiwa hawana sauti mahali Mungu anapozungumza.
There are people who have run away from the altar while they have no voice, a place where God speaks.
Maandiko yananiambia akaenda mara ya tatu tena, akasikia sauti inamuita, akaondoka akaenda tena.
The scriptures tell me he left the third time. He heard the voice calling him. He left.
Akagonga kwa Eli, akasema mimi hapa.
He knocked to Eli. He said, here I am.
Ilipofika mara ya tatu, Eli akajua ya kwamba kwa kuwa taa yake ilikuwa haijazima, yule mwenye taa ambayo haijazima akaanza kupata tafsiri sahihi kwamba yamkini hiyo sauti ndiyo sauti ya Mungu kwenye maisha yake.
When it came to 3 times, Eli knew that because his light has not yet quenched, the one who was not, the light has not quenched, he started to get a real translation that maybe that voice, that is the voice of God in his life.
Akamwambia nenda kalale tena, ninampenda huyu tena, ninampenda huyu tena.
He told him, go and lie down. I love him again. I love him again.
Kama kuna kitu umepoteza, ninapenda hilo neno tena.
If there's something that you have lost, I love that word again.
Kama kuna mahusiano umepoteza, ninaipenda hilo neno tena.
If there's a relationship you have lost, I love that word again.
Kama kuna ndoa imepotea, ninaipenda hiyo tena.
If there is a marriage that is lost, I love that again.
Kama kuna biashara imepotea, ninaipenda hiyo tena.
If there's a business that is lost, I love it again.
Kama kuna afya imepotea, ninaipenda hiyo tena.
If there's a health that is lost, I love it again.
Anasema kalale tena, maana hiyo sauti haitapotea.
He's saying, go and sleep, because that voice will not be lost.
Anasema kalale tena.
He says, go and sleep.
Kama kuna kiungo kimepotea, ninapenda neno tena.
If there is an organ that is lost, I love it again.
Kama kuna mahusiano yamepotea, ninaipenda hiyo tena.
If there is a relationship that is lost, I love it again.
Biblia inaniambia ya kwamba ile sauti ilikuwa haijapotea.
The Bible tells me that that voice was not lost.
Maandiko yananiambia kwamba huyo Mungu wa tena ninamkaribisha madhabahuni tena, ninamkaribisha kwenye kazi yako tena.
The scriptures tell me that God of again, I'm introducing him in the altar. I'm welcoming him into your work.
Huyo Mungu wa tena ninamualika kwako tena.
That God of again, I'm welcoming him to you again.
Huyo Mungu wa tena ninamualika kwako tena.
That God of again, I'm welcoming him to you.
Namleta kwenye afya tena, namleta kwenye kazi tena, namleta kwenye ndoa tena.
I'm bringing to your health again. I'm bringing to your work again. I'm bringing to your
Huyo Mungu wa tena ninamkaribisha tena kwenye cheo chako tena, kwenye huduma yako tena.
that God of again, I'm welcoming him to you. In your rank again. In your ministry again.
Huyo Mungu wa tena ninamwalika kwako tena.
That God of again, I'm welcoming him to you.
Huyo Mungu wa tena aliyekupa mtaji ukafa, ninamualika kwako tena.
That God of again, the one who has given you the capital in hand, I'm welcoming him to you again.
Aliyekupa cheo akaondoka, ninamleta kwako tena.
The one who has given you rank in his left, I'm bringing him to you again.
Huyo Mungu wa tena ninamkaribisha tena.
That God of again, I'm welcoming him to you.
Maandiko yananiambia tena, akaenda akalala tena, akasikia sauti tena, akasikia kupona tena, akasikia discussion tena.
The scriptures tell me he left and went to lie down. And he heard the voice again. And he heard the healing again. He heard the discussion again.
Huyo Mungu wa tena atakurudisha kwako tena.
This God of again will return to you again.
Huyo Mungu wa tena ninamuona kwako tena, atakupa tena.
This God of again, I see him again. He will give you again.
Huyo Mungu wa tena atakuinua tena, hata kama uko mavumbini atakuinua tena.
That God of again, he will lift you again. Even if you're on the, he will lift you again.
Ninamuona Mungu wa tena.
I see the God of again.
Biblia inaniambia ya kwamba ile taa ya Samueli ilikuwa bado inawaka, za wengine zilikuwa zimezima, lakini ile taa ya Samueli ilisubiri, ile taa ya Eli ilisubiri Samueli aone, aipokee sauti ya Mungu.
The Bible tells me that that light of that has not yet quenched. The others have been quenched. But the light of Eli, that light of Eli, it waited for Samuel to see so that he may receive the voice of God.
Na mimi ninasema mchana wa leo, pengine ulikuwa hujapata majibu kwenye yale maisha yako yote, ulikuwa hujapata majibu kwenye ile biashara yako, ulikuwa hujapata majibu kwenye ile kazi unayofanya.
And I say this afternoon, maybe you did not get the answers in your life. You did not get the answers in your business. You did not get the answers in the work you are doing.
Sasa anakuja Mungu wa tena, anakuja Mungu wa tena.
But now the God of again, the God of again is coming.
Na hiyo sauti kama hujakuielewa, lakini inakuja tena na itakuita tena mara mbili tena.
And if you have not understood the voice, it is coming again. And it will call you again. Second time.
Wacha nikwambie kanisa, maandiko yananiambia kwamba alipokuwa ameitwa mara ya tatu, Samueli mwenye taa ambayo haijazima akasema, yamkini huyo ni Jehova, nenda kamwambie mimi hapa ninakuja kwako kanisa.
Let me tell you, church. The scriptures tell me that when he was called the thrice time, there's Samuel who has no light. Maybe that is Jehovah. Go and tell him, here I am. I'm coming to you, church.
Umetafuta maisha mahali pengi, umeenda mahali pasipo na majibu, umefanya biashara pasipo na majibu, umekaa mtaa usio na majibu.
You have looked for life in a lot of places. You have gone to places where there are no answers. You have gone to places where there are no answers. You have gone to places where there are no answers.
Mungu amekuitia kaskazini, lakini umeifuata sauti kusini.
God has come to the north, but you have gone to the voice of south.
Mungu amekuitia mashariki, sauti ukaifuata magharibi.
God has called you in the east. You went to the west.
Wacha nikwambie tena, hata kama ulipotea mwanzo, lakini hautapotea Hata kama walikudhulumu mwanzo, nasema hautadhulumiwa tena.
Let me tell you again, even if you are lost, you will Will not be lost again. Even if they took money from you, they shall not take it from you.
Hata kama walikudhihaki mwanzo, hawatakudhihaki tena.
Even if they provoke you, they will not provoke you again.
Ninatangaza kama nabii ya kwamba kile ulichokitafuta ninakiona mbele yako tena.
I speak as a prophet that whatever you have looked for, it is appearing.
Ile sauti iliyopotea ninaona ikirudi tena.
That voice which has been lost, I see it returning again.
Ile kazi iliyopotea ninaona ikirudi tena.
That work which has been lost, I see it returning again.
Ile nyota waliokunyang'anya ninaona ikikuijia tena.
That star which they took it from you, I see it returning.
Ile afya waliokunyang'anya ninaona inakuja tena.
That health which they took from you, I see it returning again.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Ninampenda Mungu wa tena.
I love the God of again.
Mwambie jirani yako tena, ninatokea tena, ninamiliki tena.
It is appearing again. I possessing again.
Kila kilichopotea nitakikamata tena.
Whatever that has been lost, I will hold on to it again.
Kila nilichonyang'anywa nitaenda kukiishi tena.
Whatever that has been taken from me, I'm going to own it.
Kila kilichoondolewa kitarudishwa tena.
Whatever that has been lost will be restored again.
Inua mikono, sema tena, sema tena tena, sema tena tena, sema tena tena.
Lift your hand and say again. Say again. Say again. Say again.
Sijaona ukisema tena.
I've not seen you say again.
Ninaona hizo baraka tena, ninaona maisha yako tena, ninaona kazi yako tena.
I see the blessings again. I see your life again. I see your work again.
Wale wateja waliokukimbia ninaona wakirudi tena.
Those customers who ran away from you, I see them returning again.
Wale watu waliokuacha ninaona wakirudi tena.
Those who left you, I see them returning again.
Biblia inaniambia ya kwamba yule Samueli akaitwa tena, akasema mara ya nne tena, akasema ni mimi hapa.
The Bible tells me that Samuel was called again. And he said on the fourth time, and said, here I am.
Bwana akamwambia, ninaenda kutenda jambo ambalo halijawahi tendeka Israeli.
The Lord told him, I'm going to do something that has never been done in Israel.
Wewe ni mtoto mdogo, lakini beba huu ujumbe tena.
You are a child, but carry this message again.
Inaenda kufanya jambo, inaenda kukurudishia heshima.
I'm going to do something. I'm going to restore the honor.
Nitafanya jambo ambalo halijawahi kufanyika.
I'm going to do something that has never happened.
Wape watu wawili watatu high five, waambie kuna jambo linaenda kufanyika ambalo halijafanyika kwenye ukoo, ambalo halijafanyika kwenye mahusiano.
Give 2, 3 people high five and tell them there's something that is going to happen that has not yet happened. That has not yet happened.
Kuna jambo linaenda kutangazwa, kuna jambo linaenda kutangazwa, kuna jambo linaenda kutangazwa.
Something is going to happen. Something is going to happen. Something is going to be announced.
Ni ofisi inaenda kukutangaza, ni biashara inaenda kukutangaza.
The office is going to announce you. The business is going to announce you.
Kuna jambo unaenda kulimiliki tena.
There's something that you're going to possess.
Sema tena tena, sema tena tena.
Say again, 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 again.
Ninapokea afya tena, ninapokea kazi tena, maana taa haijazima.
I'm receiving a health again. I'm receiving work again. If the light has not quenched, I'm receiving the light.
Ninapokea mwanga tena, ninapokea nyota tena, ninapokea kazi tena, wateja 1,000 tena, wateja 1,000 tena.
I'm receiving the star. I'm receiving my work again. Customers again. 1,000 customers again.
Nasema wateja 1,000 tena.
I say 1,000 customers again.
Pokea tena tena tena.
Receive again, again, again.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Biblia inaniambia ya kwamba sauti akaitika mara ya nne tena.
The Bible tells me that he answered the fourth time.
Samueli akaisikia sauti mara ya nne tena, akasema ni mimi hapa.
Samuel heard the voice fourth time. And he said, here I am.
Ninamshukuru Mungu ambaye alikuwa hajazima taa ya Eli, na wewe taa yako iliyokuwa imezimika, nasema hiyo taa inawashwa tena.
I thank God that has not quenched the light of Eli. Your light has been quenched. I say that light is turning on.
Nasema pokea hiyo taa yako tena, pokea hiyo nyota yako tena, pokea huo uzao tena, pokea hicho kizazi tena, pokea hiyo afya tena.
Receive your light again. Receive your star again. Receive your offspring. Receive your uterus. Receive your health again.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ninafurahishwa na habari hii ya tena.
I'm happy with this information of again.
Maandiko yanasema hata Bartimayo aliyekuwa kipofu alipoambiwa nyamaza, akapaza sauti tena.
The Bible says even Bartimaeus, who was blind, when he shouted again.
Nasema na wewe paza tena, dai hicho cheo chako tena, dai hiyo kazi yako tena, dai hayo majukumu yako tena, dai hiyo karama yako tena, omba hicho kipaji chako tena.
And I ask you to shout again. I call for that one. That work again. Ask for the responsibilities again. Ask for your gift again. Ask for your talent again.
Punga mikono kama unanielewa.
Wave your hand if you understand me.
Anasema tena.
He's saying again.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord. A lot of people have felt because there's nothing that has been spoken.
Lakini wewe kuna sauti inakuja kwako tena, inasema utatembea vizuri tena.
But to you there is a voice that is coming. I say you will walk again well.
Inasema sasa, kilichonishangaza, kaa kidogo, kaa kidogo.
What amazed me,
Haleluya.
hallelujah.
Biblia inasema Samueli
The Bible says Samuel
Wakati ule kwanza neno lilikuwa halijafunuliwa kwake.
At that time, the word has not yet been revealed.
Maana yake ni kwamba ile nguvu ya Mungu ilikuwa haijaingia kwake.
Meaning that the power of God has not yet entered.
Ndio maana alikuwa akiitiwa hapa, anakimbia kule.
That is why when he was called here, he runs there.
Sema amen.
Amen.
Watu wengi tunawalazimisha kumjua Mungu kwa makusudi moja tu,
A lot of people force them to know God purposely
ili waanze kuzijua haki zao.
so that they may start to know their rights.
Hujawahi ona watu wanatafuta maisha kaskazini, kumbe yako kusini, anakimbia kuyatafuta kusini, kumbe yako kaskazini.
You have never seen people search for life north and it's south, shifted street, street, region and region,
Watu wamehama mitaa na mitaa, mikoa na mikoa, kwa sababu hajaisikia sauti ya nini? Hii ya Mungu halisi.
because they have not heard the voice of God.
Huyu sauti alikuwa anaisikia, lakini alikuwa haielewi.
He heard the voice but did not understand.
Na alikuwa hana, kwa sababu alikuwa hajapambanuliwa neno, alikuwa hana tafsiri ya hiyo sauti.
Because he has not yet discerned, he had no translation of that voice.
Kwa hiyo mara nyingi alikuwa anaishi na Eli.
So a lot of times I was living with Eli.
Kwa sauti iliyokuwa inakuja hapa kwenye sanduku la agano, alikuwa anafikiri ni sauti ya Eli.
The voice which came here, he thought it was the voice of Eli.
Amen. Watu wengi wamewafuata waganga wakifikiri ni sauti ya Mungu.
A lot of people have gone to witch doctors thinking it's the voice of God.
Na hii ndio kitu imepotosha ulimwengu hata na serikali nyingi za dunia.
And this is the thing that has misled the world.
Unaweza ukaona ni kiongozi, lakini kumbe anaamini sauti ya waganga.
You may see he's a leader, but he's believing the voice of witch doctors.
Ni wachache kwenye mamlaka kukuta wanaamini sauti ya Mungu.
It's few those who have authorities believe in the voice of God.
Sema haleluya. Chukua tafsiri vizuri kwamba sauti ilikuwa inaitia hapo madhabahuni alipo nani?
Take this translation well. That the voice was calling from there on the altar,
Samueli. Lakini alikuwa anakimbia, anafungua lango, anakwenda mpaka kwenye room special ya nabii au kuhani Eli, ndo anafungua anasema ni mimi hapa.
but was running to Eli and telling him, here I am.
Mara ngapi watu wameitwa, wamepewa sauti ya Mungu na hawaielewi?
How many times people have been given the voice of God and not understand?
Ndio maana unaona matokeo yanakuja kuharibika.
And that is why you see there is destruction.
Na Mungu akikuita lazima ana namna anavyokuita.
When God, there is a way that God calls you.
Amen. Kwa nini alikuwa anaita Samueli Samueli?
Why was he calling Samuel Samuel?
Hakusema Samueli alafu akimbia apotee, alafu arudi amuite tena Samueli,
He did not say Samuel. And then he leaves. And calling him Samuel.
alafu aende arudi amuite tena Samueli.
He goes and returns and call him Samuel.
Tofauti yake ni nini?
What's the difference?
Huyu alikuwa ni mtoto wa agano.
He was the child of covenant.
Ni lazima aitwe mara mbili,
It's a must for him to be called twice.
kwamba sauti ya kwanza asipoielewa aelewe sauti ya pili.
That the first voice, if he do not understand, he should understand the second.
Tunaona ameitwa, kuitwa kwake ni mara sita.
We see that he's called 6 times.
Sema amen.
Amen.
Na akaenda mara ya saba.
And he left 7th time.
Sasa ile ya saba ndo akaikiri mimi hapa.
So that 7th time, he said, here I am.
Sema amen.
Say amen.
Lakini zile za kwanza mbili ambazo zina tripu moja hakuzielewa.
But the first two, he did not understand.
Akaenda tena mbili, akarudi hakuzielewa.
He left 2. He returned and did not understand.
Akaenda tena mbili, zinakuwa sita, hakuzielewa.
He left 2, 6. He did not understand.
Ndo hapo amefafanuliwa na ile taa iliyokuwa haijazimika, ndio inamwambia nenda kaseme ni mimi hapa.
And that's when he's revealed with that light which has not quenched, telling him, go and say, here I am.
Yamkini huyo ndio Bwana, majira yako yamefika.
Maybe that's God in your season.
Na mimi naituma sauti ya saba kwamba haya ndiyo majira yako yamefika.
Now I'm sending the seventh that it's your season.
Haya ndiyo majira yako kwenye biashara.
That's your season in business.
Haya ndiyo majira yako kwenye mahusiano.
It's your season in relationship.
Haya ndiyo majira yako kwenye ndoa.
It's your season in marriage.
Haya ndiyo majira yako kwenye uchumi.
It's your season in economy.
Haya ndiyo majira yako ya kujenga.
It's your season to build.
Haya ndiyo majira yako ya kumiliki.
It's your season.
Haya ndiyo majira yako. Sema haleluya.
It's just, amen.
Mwambie watu wawili matatu, haya ndiyo majira yako. Haya ndiyo majira yako yatakayokupa majibu, yatakayokupa afya njema, yatakayoachilia uponyaji.
That these are your seasons. These are your seasons that will give you answers, that will give you good health, that will release healing.
Haya ndiyo majira yako.
These are your seasons.
Wapite watu saba, waguse watu saba, waambie haya ndiyo majira yako.
Touch 7 people. Tell them that these are your seasons.
Haya ndiyo majira yako. Mungu wa tena amekukumbuka.
These are your seasons. The God of again has remembered you.
Haya ndiyo majira yako.
These are your seasons.
Waambie watu saba, waambie watu saba, haya ndiyo majira yangu, haya ndiyo majira yako.
Tell 7 people. Tell 7 people that these are my seasons. That these are my seasons.
Waambie watu saba.
Tell 7 people.
Ninaiona saba, ninaiona saba, seven, haleluya.
I see 7. I see 7. I see 7.
Ninaiona saba.
I see 7.
Hata nyumba zitakuja kwako saba, biashara zitakuja kwako saba, magari yatakuja saba, kazi zitakuja saba.
Even the houses will come to you 7. Business will come 7. The cars will come 7. Work will come 7.
Oh, come on.
Woo!
Ninaona Mungu wa saba.
I see the God of 7. Hey!
Inua mikono yako, sema haleluya.
Lift your hands. Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Hiyo namba 7 ninaitambua kama namba ya utimilifu.
That number 7, I know it as a completion number.
Hiyo namba 7 ninaitambua kama namba ya utimilifu.
That number 7, it's a number of completion.
Nyota yako imewaka leo na Bwana anaileta mara 7.
Your star has shone today, and God is bringing to you.
Nyota yako imewaka leo na Mungu anaileta mara 7.
Your star has shone to you, and God is bringing to you 7 times.
Nataka niseme na wanaotusikiliza hata kwenye redio tena, ninakuita uje mara 7.
I want to speak to those who listen to us, even in the radio again. I'm calling you to come 7 times.
Nakuita uje mara 7.
I'm calling you to come 7 times.
Bwana awashe taa yako mara 7.
May God light you.
Ukiwa umeinua mikono yako,
While you have lifted your hands,
wale wanaotusikiliza pia kwenye EFM,
those who listen to us through EFM,
nataka nitangaze rasmi kwamba siku ya Jumapili kila mmoja aje na mshumaa wake,
I want to declare this on Sunday. Let everyone come with a candle.
na kila mmoja aje na mshumaa wake.
Let everyone come with a candle.
Kama kuna magonjwa na umaskini, tutakapowasha mshumaa tutawasha nyota yako.
If there are illness and poverty, when we light the candle, we will light your star.
Tutakapouzima mshumaa tutazima magonjwa na umaskini.
When we quench the candle, we will quench the sicknesses and poverty.
Na kama kuna ndugu yako anatusikia, mwambie achukue na rafiki yake.
And if there's a relative that is listening to us,
Na kama una watoto wawili na unaona wako mbali, beba mishumaa itakayowawakilisha wao.
if you have 2 children and you look, they are very far, carry the candles that represent them.
Kila mshumaa utasimama kwa jina la mtu, kila mshumaa utasimama kwa jina la ndugu, lakini hakikisha haukosi ibada hii.
Every candle will stand by the name of a person. Every candle will stand on behalf of a person. But make sure you do not miss this service.
Hakikisha haukosi ibada ya tarehe 13 mwezi huu wa 10, ambayo itakuwa ni Jumapili ijayo.
Make sure you do not miss the service of 13th of October. And it will be next Sunday.
Nataka nikuambie kitu.
I want to tell you something.
Samueli hakuitwa mara tatu.
Samuel was not called 3 times.
Wahubiri wengi wanasema Samueli ameitwa mara tatu.
A lot of preachers say Samuel was called 3 times.
Samueli ameitwa mara 7.
Samuel was called 7 times.
Alipoitika kila awamu aliitwa mara 2.
Every time he was called twice.
Na alikwenda kwa Eli mara 3.
And he went to Eli 3 times.
Eli akamwambia yamkini huyo ndiye Mungu.
And Eli said, maybe that's God.
Kuna mtu ametusikia mara kadhaa, nataka abebe mshumaa afike nao madhabahuni tarehe 13.
There's a person I've heard about us. I want you to carry a candle and come on 13th.
Na hiyo tarehe 13, kama mtu utakuwa na vazi lako jeupe, kwa sababu nyota yako inaenda kugusa mbingu na maisha yako yanaenda kubadilika, njoo umevaa vazi lako jeupe.
And on 13th, if you have your white cloth, because your star is going to touch heaven and your life is going to change, come while you have worn white.
Kama hauna sio kesi, lakini kwa wewe mwenye imani unajua kwamba leo naenda na mshumaa wangu, Jumapili ya leo naenda na mshumaa, Jumapili ya kesho kutwa niende na mshumaa.
If you do not have, it's not a case. But for you who have faith, you know that I'm going with my candle. In this Sunday, I'm going with my candle. On this Sunday, I'm going with my candle.
Nataka uhakikishe Jumapili hiyo, kama una ndugu wako mbali na ungependa wafanikiwe kupitia neema hii, nunua mishumaa, beba mishumaa ya idadi yao.
Make sure that Sunday, if you have father relatives and you like them to prosper through this grace, carry the candle according to their number.
Sema amen.
Say amen.
Tutaiwasha yote madhabahuni.
We will light them all.
Huyo Mungu aliyempa Samueli sauti ya 7 na akamwambia ninaenda kutenda jambo ambalo halijawahi kutokea, huyo Mungu ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako.
That God who gave Samuel the seventh and told him that I'm going to do something that has not yet happened. That God will do something in your life.
Ninajua watu wamebeba irizi sana.
I know many people have carried charms.
Ninajua watu wamebeba vifaa vya upako sana.
I know many people have carried anointing things.
Ninajua watu wamebeba mafuta sana.
I know people have carried oil.
Ninajua watu wamebeba nguo sana, wakizipeleka sehemu mbalimbali zikaombewe.
I know people have carried clothes, taking them a lot of places.
Lakini awamu hii beba mshumaa,
But this time, carry a candle.
tunaenda kuwasha nuru yako.
We are going to light.
Na nasema tukishawasha huu mshumaa,
And I say, when we light this candle,
tukiwasha tu huu mshumaa, kanisa zima litapiga kelele kushangilia.
when we light the candle, the whole church will celebrate.
Na
And when we shut it,
tutakapouzima huo mshumaa, tutakuwa tumezima magonjwa kwenye mwili wako, umaskini kwenye nafsi yako tutakuwa tumeuondoa, ndoto chafu tutakuwa tumezizima, na utaondoka hapa ukiwa mzima.
when we quench the candle, we will quench all the sickness in your body. We will quench every nightmare. And you will live here while healthy.
Pigia Yesu makofi, sema haleluya.
Clap your hands for Jesus.
Sema tena haleluya.
Say again, hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Hapa hamjasema haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nasema siku hiyo kama unaishi na watu wanne usiwaache nyumbani.
I say that day if you're living with four people, do not leave them.
Nataka nyota iwake familia nzima.
I want the star to shine in the whole family.
Sema amen. Kuna vitu Mungu ameshindwa kutuamini kwa sababu tumekuwa binafsi.
There are things that God does not believe us because we are selfish.
Kuna vitu Mungu ameshindwa kutufanyia kwa sababu anaona akitufanyia hatutawajali wengine.
There are things that God has not done to us because it sees when He does to us, we will not give it to other people.
Lakini tunapobeba mshumaa, beba mshumaa wa ndugu, mtoto, shangazi yuko mbali, beba mshumaa unaowapenda, unaowapenda moyoni mwako, beba mshumaa.
Carry a candle for everyone. Those who you love, carry a candle.
Tukiwasha tutakuwashia mishumaa yote miwili.
When we light, we light all the candles.
Baada ya dua maalumu ndio tutawasha ule mshumaa.
After a special prayer, we will light the candle.
Sema haleluya.
Amen.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Punga mkono hewani, sema Bwana Yesu, ninawasha mshumaa tarehe 13.
Say, Lord Jesus, I light a candle on 13.
Magonjwa yote, umasikini, nikizima mshumaa vitakuwa vimezimika.
All sickness, all poverty. When I quench the candle, they will be quenched also.
Na nikiwasha mshumaa, nyota yangu itakuwa imewaka mpaka maisha yangu yote.
When I light the candle, my star will shine up my whole life.
Sema amen.
Amen.
Usimwache mtu tarehe 13.
Do not leave anyone on 13th.
Na usisahau kuja umevaa white. Sema amen.
And do not forget to come wearing white.
Kama huna kanunue hata ya mtumba.
If you do not have, just go and buy.
Haleluya.
Amen.
Nataka uwe mtu special.
I want you to be a special person.
Utakavyong'aa hapa ndivyo utakavyong'aa kwenye ukoo wako wote.
The way you shine here, that's the way you shine in your clan.
Utakavyong'aa hapa ndivyo utakavyong'aa kwenye familia yako yote.
The way you shine here, that's the way you shine in your family.
Na kila mitaa utakayopita watu watakuwa wakuoni wewe, wanaiona nyota yako.
And every street you pass, people see your star.
Nasema kila utakakopita watu watakuwa wanaiona nyota yako.
Wherever you pass, people see your star.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kitabu kile cha Ufunuo anasema naye akawasha nyota, akawasha taa saba.
The book of Revelation said he lights seven lamps.
Akawasha taa ngapi? Saba. Kitabu cha Ufunuo anakuambia akaziona taa saba malaika.
He's telling you. He saw seven lamps.
Hii ni sura ya 4, lakini utasomea nyumbani ndio utaelewa.
Chapter 4. You'll understand.
Sauti za Samueli
The voice of Samuel.
ukisoma pale Pastor Adam, Samueli wa kwanza sura ya 3, nenda mstari ule wa 11 pale.
When 1 Samuel 3.
Nimalize somo hili alafu nikuachilie uende. Amen. Amen. Sasa ukitaka kumtafuta maskini duniani
If you want to look for a poor man in the world,
tarehe 13 ya Jumapili apate dharura asije.
on 13th, on Sunday, he'll get an emergency and he does not come.
Ndio utajua wengine wameandikiwa kufanikiwa,
Yeah.
And you'll know that the others are written to be rich and others poor.
wengine wameandikiwa kufa maskini. Twende hapo.
Bwana akamwambia Samueli, angalia nitatenda neno katika Israeli.
Bwana akamwambia Samueli, twende mstari wa 10.
Mstari wa 10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza.
Bwana akaja akasimama. Sasa umeona?
You see?
Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama,
The Lord came, he stood.
Kama kwanza.
alafu ikawaje?
Samueli, Samueli.
Samueli, Samueli.
Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Ndipo Samueli akasema, nena Bwana. Yaani zungumza Mungu, kwa kuwa sasa hivi nina ufahamu kuhusu sauti hiyo.
That speak now, God, because now I have understanding about the voice.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii mara ya kwanza ukienda mstari ule wa 9 pale.
The first time when you go to verse 9,
Kwa yeye aliyemwita yule. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli,
Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale.
enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Itakuwa akikuita utasema nena Bwana, kwa sababu sasa nina ufahamu wa kuelewa.
because now
Amen.
I have understanding.
Lakini utaiona hii kwenye maisha ya watu.
But you see this in people's life.
Watu wanakimbia sana kutafuta maisha mahali pasipoeleweka. Ndio maana mtu anajivuruga.
People are looking for life in everywhere. And that is why he makes themselves.
Mtu anaamua kuingia kwenye maagano ya kuzimu kwa sababu haijui sauti.
They enter into demonic covenants because they do not know the voice.
Yaani anaitwa huku anakimbia.
They are called here, they run away.
Wewe unawaza nini?
What do you think?
Huyu Samueli ni mtoto wa agano,
Samuel is a covenant child and is put on altar and is living there.
alafu amewekwa madhabahuni na anaishi hapo, alafu Eli ameikimbia madhabahu kwa sababu muda wake umeisha na macho hayaoni.
And Eli has run away from the altar because his time has ended and he is blind.
Mungu ameshasema na Eli kwamba huu sio wakati wako.
God has spoken to Eli that this is not longer your time.
Ukiendelea kwenye 13 kwenda mbele, utaona Mungu anaelekeza wakati ule wa Samueli kuushambulia, wakati wa Eli ulivyokuwa na madhara.
When you proceed 13, you see God instructing Samuel.
Lakini hapa ukirudi mstari wa 8 ndio utaona vile ambavyo anaanza kumuita kwa mission, alafu kwa sababu haelewi ndio maana anaikimbia sauti.
But here, when you return to verse 8, you'll see how he starts calling by mission. But because he did not understand, he ran away from the voice.
Watu wengi wapendwa, nyinyi mmesoma na mnaufahamu.
A lot of people, you have understanding.
Mungu awape neema ya kupambanua.
May God give you the grace to discern in the voice of God.
Kwenye sauti ya Mungu sio rahisi kupakimbia.
It is not easy to run away from.
Mahali ilipo sauti ya Mungu sio rahisi kupakimbia.
A place where there is a voice of God, it's not easy to run away from.
Angesema pengine ni mzimu ndio unamuita, labda angekimbia kwingine, asingeenda kwa Eli.
Maybe he could have said it's a demon calling him. Maybe he could run away from other place and not Eli.
Ufahamu ni mdogo, ulikuwa na reteti, unamwacha Mungu unakimbia kwa Eli, na Eli ni mtumishi wa Mungu.
You leave God and you run to Eli, and Eli is the man of God.
Anaingia, pana revelation pale. Mungu awape neema nyie wa darasa la mitume, mkapafanyie research hapo vizuri, mkapafanyie research vizuri, na iwe homework yenu, hata mkavikwe na mataji huko mbele.
There's a revelation there. Go and do research there.
Amen.
Amen.
Serious. Hizi ndio sehemu za ufahamu. Na ukitoka kwenye hiki, mnakumbuka mlivuruga sana wakati wa Ruth pale.
These are the points of understanding.
Alafu mnatoka kitabu kile ndio mnaingia hiki.
You enter into this point.
Ndio mtaelewa. Na hii ni sura, ndio sura the best kuliko zote.
This is the best chapter.
Kwa sababu ndipo mahali ambapo unaona Mungu anamtafuta mtu, anazungumza naye, na Mungu hakati tamaa.
Because it's a place where you see God is looking for someone. And God does not lose hope.
Amemuitia hapa hapa, wamelala, lakini hana uzoefu wa mambo ya nyumba ya Mungu.
They are there. But it's not used to godly things.
Ndio maana ni rahisi mtu kukuacha akakimbia madhabahu, alafu na wengine wakasapoti au wengine wakaanza kumuona ni bora aliyekimbia, lakini hawaelewi.
And that is why it's easy people to run away. Others may support.
Anayejua sauti ya Mungu hawezi kukubali.
The one who knows the voice of God cannot accept.
Ni rafiki, ni ndugu, ni jamaa, unampenda, huwezi kukubali aikimbie sauti ya Mungu.
He's a friend you cannot allow it.
Anakoenda kuna sauti ya nani?
Whose voice is there?
Anakoenda kuna sauti ya nani?
Whose voice is there when they run to?
Atakimbia sauti ya Mungu alafu aikute sauti ya Mungu, alafu akae kwenye sauti ya Mungu.
Never.
Tusingetoka kwenye dini. Tusingetoka kwenye dini. Lakini tuseme hivi, shetani ana nguvu na ana watu wake pia.
But let us say this. The devil has power and he has his people.
Kwa hiyo kuna wakati anawarudisha kwenye himaya yake, anawaachia kwa muda na baadaye anawarudisha.
So there is time he returns them. He loses them, and later on we cannot hold them.
Hatuwezi kuwashikilia. Sema amen.
Amen.
Say amen.
The same ilivyo, kuna mtu umeshindwa kumshikilia mmeo, umeshindwa kumshikilia mkeo, ameenda.
There's a person you failed to hold on to your wife or husband, and you gave a dowry.
Na ulitoa mahali. Na ulitoa mahali.
You gave a dowry.
Malaki sura ya 2, Mungu anasema hivi, na kuchukia kuachana kwenu.
Malachi 2, God is saying this. I hate your separation.
Achana na sura ya 3 ambayo inazungumzwa na wachungaji wengi kwa ajili ya kuvuta zaka. Nenda sura ya 2 ambayo haisomwi na watumishi wengi.
Go the second chapter.
Sura ya 2 ni ngumu kukuta mhubiri anahubiri sura ya 2 kwa sababu atakuwa anajipiga.
It is very hard to find a preacher preaching it.
Sisi wana theolojia tunajua. Zunguka, tafuta mhubiri ukuta anafundisha sura ya Malaki, ile sura ya 2, kitabu cha Malaki.
Look for a preacher who's preaching second, because at all times they strike themselves.
Kwa sababu muda wote anajishambulia mwenyewe. Na nani anapenda kujishambulia?
And who likes that?
Ghafla tu atadondoka hapo ambapo pana mfumo mwingine.
Suddenly he'll fall here.
Lakini kwenye sura ya 2 ndo anasema hivi, ninakuchukia kuachana kwenu.
But in the second chapter, he's saying, I hate your separation.
Tuhakikishie. Soma mstari wa 16. Umeshapewa jibu.
Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli.
Maana mimi nakuchukia kuachana, anasema Mungu. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Hasa kuna wakati kuachana ni fashion,
So there is a time separating its fashion.
kuachana ni style.
It's a style to separate.
Watu wanaona ni style tu kuachana.
People think that it's a style.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Huyu kijana alikuwa akisikia sauti ya Mungu, hajawa mtumishi, ila ana agano la Mungu, ana nadhiri mbele za Bwana.
This child heard the voice of God and is not a mistake.
Sauti hajaielewa.
He has not understood the voice.
Na Eli alikaa naye nyakati za uzee, hakumpa elimu ya kutosha, hakumwambia mazingira yakoje.
And Eli stayed with him. He did not give him enough knowledge. He did not tell him how the environment were.
Hiki kitu tunachokifanya leo kuzalisha watumishi wakiwa bado tuna nguvu ni kitu cha busara sana. Kwa sababu mtu akitoka hapa amejengwa miaka 7, 10 akaenda kutapeliwa eneo, ujue kabisa yule ni wa ibilisi.
What we are doing nowadays is very wise.
Yaani mtu tumekutengeneza miaka 5, 6,
We have made you for 5-6 years,
alafu unaenda kuvuliwa nguo kwa shilingi 50,000.
and you're going to be naked just 50,000.
Ujue kabisa kwamba wewe ni wa ibilisi.
Just know you are of the devil.
Umejengwa kwenye madhabahu kama hii
You have been built in this kind of altar 3-4 years, and you just have a case of rent.
miaka 3, miaka 4, alafu kesi ya pango la nyumba tu inakufanya uvue nguo ya ndani.
Make you take off your clothes.
Ujue wewe ni wa ibilisi. Kwa nini?
Why?
Neno la Mungu ni kweli na hakika.
The word of God, it is true and yes.
Sema amina.
Amen.
Ndio maana ukisoma Zaburi ya 107 anasema yeye Mungu huwa haendi, hulituma neno kwenda kuwa nini?
And that is why when you read, he sends the word to
Kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizo nini?
Amen.
Yeah.
go and heal them.
Analituma neno tu.
He sends the word.
Si unaelewa hiyo?
Yes.
Zaburi ya 107 mstari wa 20.
Psalms 107:20.
Anasema yeye hulituma neno kwenda kuwaponya.
He sends the word.
Yaani kule waliko mtu anapokea uponyaji, alafu anamalizia kwa kusema na kuwatoa katika nini?
A person receives the healing
Maangamizo yao.
and to take them from their destruction.
Sambamba na Isaya 55:11.
Together with Isaiah.
Anasema yeye Bwana hufanya nini? Liko andiko pale 55:11.
Amen.
55:11.
55:11 anasema,
Anasema yeye hulituma neno halitamrudia bure.
ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu linalotoka kwenye kinywa changu, haliwezi kunirudia bure, bali lazima litatimiza mapenzi, nalo litafanikiwa. Ndio maana akasema ulituma nini? Soma na hiyo Zaburi ya 107. Utaona vile vitu vilivyo, ile nguvu ya Mungu.
You see how things are.
Sio mambo ya kwenda kwa mganga, sio mambo ya kuiacha sauti ya Mungu.
That's the power of God.
Mtu anatoroka hapa hapa, anatoa sadaka shilingi 2000, 1000, alafu anakwenda kwa mganga anatoa 30,000. Huyo mtu unafikiri ataishi maisha mazuri? Simama amesema hapa, ameitolea tafsiri vizuri sana.
Kabisa.
Kijana wangu yule aliongea pointi kubwa, na hiyo pointi kanisa zima iandikeni hiyo tu katika mahubiri yote aliyofundisha.
Yes. Yes.
Kama kwa mganga ulitoa 70,000, alafu ukija kwa Mungu lazima ufute 70,000 utoe mara mbili. Ufute 70,000 ya kwanza, ifute ile ya mganga, alafu 70,000 ya pili iwe ni yako, toba ya wewe na Mungu na kuinua maisha yako.
Yes.
Na ndivyo ilivyo.
That's how it is.
God bless you, man of God.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
God bless you.
Mungu akubariki.
Kuna kitu kikubwa umeelekeza, lakini sijui kama, naamini wameelewa, japo si wote.
I believe they have understood, even if it's not all.
Mimi najua wameelewa.
I know they have understood.
Kusikia wamesikia wote, ila kwenye kuelewa sio wote.
They have heard, but in understanding, it's not all.
Kusikia wamesikia wote.
They have heard.
Kwa sababu hata huyu mtoto sauti ya Mungu alikuwa anaisikia, lakini alikuwa haielewi.
Because even this child heard the voice but did not understand.
Samueli alikuwa anaisikia, ndio maana alikimbia kwa Eli.
Samuel was hearing, and that's why he ran to Eli.
Wewe unawaza kwamba wangapi wamekimbia hapa ambapo Mungu ameelekeza wakaenda kwingine, hata kwenye biashara.
You think how many have left here?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Punga mkono kama unanielewa.
Wave your hand if you understand.
Achana na ulinzi shirikishi. Siongelei ulinzi shirikishi hao wanaovizia usiku unapita uchochoroni. Siongelei hao. Amen.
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 Sauti hizi watu wameitwa, umeitwa kuuza karanga, lakini leo unaokota chupa barabarani zilizotumika.
You have been called to sell peanut, but now you're picking bottles.
Kuna watu wanacheza hivyo. Sauti iko huku, mwingine yuko huku.
There are people who are playing that. The voice is here. Another person is this.
Unajua hata hawa waimbaji sio wote wameimbiwa, wameitiwa kusifu.
You know, even these singers, not all have been called to praise.
Kuna mwingine kaitiwa wito wake ndani kuabudu tu.
Another one is called to worship.
Ukimpa kusifu anataka ajichanganye vile ni fashion na ni kundi, tutasifu, hamna shida. Tofautisha na huyu aliyeitiwa kusifu na kuabudu. Kuna makundi kama matatu huku.
Differentiate. There are like three groups.
Kuna mwingine kaitiwa kuabudu tu.
Another one is called to worship.
Labda tumuulize best hapa na Upendo Nkone. Unaweza kukuta hawa waliitiwa kuabudu tu.
Maybe they're just been called to worship.
Lakini sasa akikomaa kusifu, utasikia tu kuna vitu vitapungua. Atakuja mwenye kawito wako kakusifu, akipita anapita kama upepo.
Hallelujah. Yeah.
Amen. Amen.
Sasa hivyo hivyo kwenye maisha kuna mtu ameitiwa hivi. Alafu wapendwa, niwaambie kitu kingine.
So the same applies to life. Let me tell you another thing.
Hata ndoa ni wito.
Even marriage is a calling.
Msije mkajihukumu sana. Kuna wengine hamjaitiwa kwenye ndoa.
Others have no calling to marriage.
Hapo ndo nitawaudhi watu. Kuna wengine hawajaitiwa kwenye ndoa.
Others are not called into marriage.
Mimi nawaeleza serious.
I'm telling you seriously.
Kuna mwingine kaitwa tu kupita tu, sema amina.
Others have been called just to pass
Apite tu akatulie sehemu maisha yaende, na akiingia kwenye ndoa anataabika mwanzo mwisho, kwa sababu hakuitwa kwenye ndoa.
because it's not been called to marriage.
Nitakuelekeza kwenye Biblia, wako wengi hawakuolewa na wameishi amani na wanafanya kazi ya Mungu. Na kama angekuwepo rafiki yangu hapa Mtume Paulo ndo angekwambia wote aliowaokota hawakuwa na ndoa. Kwa sababu nini? Wasingeambatana naye. Wasingeambatana naye. Angemuita Peresi hapa na mumewe. Angemuita Priska. Angemuita Zena mwanasheria. Angemuita Lydia. Achana na hivi.
Stop with this.
Yesu alivyofika alioa? Kama ndoa ni wito.
Did Jesus get married?
Ungemuuliza Martha na Magdalena dada yake ilikuwaje Yesu alivyokaa miguuni kwao, ndio utajua zile vurugu zilizokuwa zinaendelea pale.
When Jesus stayed under them.
Wameandikwa tu kwa Biblia kwa ajili ya hekima na kwa ajili ya kujenga watu, lakini hawakuwa salama.
They've been written, but they were not saved.
Kakaorozeshwa kaugomvi ka mstari miwili tu, mtu na dada yake wamesalitiana kwa yule mshikaji. Jamaa anapita tu na hana nia hiyo, mpaka akawauliza, mbona fikra zenu zimeenda mbali? Mbona mnaanza kunungunika, mnavutana, kwani kuna shida? Huyu mwingine amesema hapana, akamwambia basi sikiliza, huyu alichochagua amechagua jambo jema. Wamesuguana mtu na dada yake toka nitoke. Yesu tu kuwatembelea tu pale vile wamemwalika, kumbe wao wamemwalika wana nia nyingine. Akaingia akakaa, bado wanahangaika. Sasa huyu mwingine anaona huyu anapiga, mbona na story naye, baadaye aje huku tuchochee yote kuni, mbona amebaki mwenyewe. Kila akifanya hiki anachungulia dirishani, kila akifanya anachungulia, mwisho yakamshinda, moyo ukamjaa, akatoka amevimba. Akamwambia sasa, wewe mbona umeniacha mimi peke yangu huku nahangaika na nini na nini, umekuja wewe kukaa hapa na nini? Yesu ndo akaingilia akamwambia hapana, pengine wewe wito wako ni kufanyaje? Kupika tu pale. Huyo mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Sio wote tumeitwa tukakae tuvae pete, sema amina.
Not all are called to wear a
Amen.
Na wengine wameitwa kuvaa lakini wasiwe na ndoa.
ring.
Na nyie mmekalili ni aina moja ya mfumo. Sema amina.
Amen.
Amen.
Mwingine ameitwa aingie kwenye ndoa kwa muda mchache, alafu Mungu anaangalia kama kuna mambo fulani aliyomwandalia huyu, amweke mume pembeni ili huyu ayafanye kwa uhuru, alafu anatulia.
Others are called to enter to life for few.
Amen.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Clap your hands for Jesus.
Pastor Margaret ashanielewa vizuri sana. Ndio maana leo ni kuhani mwaminifu.
And that is
Amen.
Sasa angekuwa kama amebanana hivi na baba, kuna vitu haviendi.
what she's a priest.
Lazima muelewe kila kitu ni wito. Ndio maana leo wewe unaweza ukaitwa kwenye mihogo, wengi wanaferi hapo, lakini wewe ukatoboa. Kuuza tu mihogo. Mzee Kamanzi amesikia. Mpe Bwana makofi wakati namaliza hapo. Sasa nyinyi msianze kusuguana na kutafuta dawa uingie kwenye ndoa. Inawezekana sio wito. Na wengine niwaambie wazi wazi, hawakuitwa kuzaa kabisa. Ungekutana na nabii mwaminifu anaitwa Debora, nabii wa kwanza wa kike. Alikaa kanisani baada ya kuachwa na mume, hakuwa na mtoto. Na mume waliishi miaka mingi. Alafu mume alivyoondoka, Mungu akamchukua akamweka hekaluni. Alikaa pale, hana mtoto. Lakini Yesu alipotokea hivi, naye akajua ndo mwisho. Bwana asifiwe sana. Yaani wako watu, wewe using'ang'anie kila mtu.
Praise the Lord. There are people.
Kwa mfano ni binti, umeona huyu anafunga ndoa, wewe unaumia mpaka unahama kwenda kutafuta upako na wewe kufunga ndoa. Hapana, msiumizane akili.
Amina.
Jamaa anaishi na wewe amekataa kulipa mahali, msigombane. Kila siku wewe unaamka na neno moja tu, ukajulikane kwetu, ukajulikane kwetu, ukajulikane, kwa sababu unajua utamvuta mahali. Punga mkono kama unanielewa.
Amen.
Punga tena mkono hewani vizuri. Sio wote. Sio wote. Sema amen.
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 Simama kwa miguu yako.
I say.
Samueli
Samuel,
mara ya saba akaisikia sauti ya Bwana.
seventh time, he heard the voice of God.
Akasema, nena Bwana, mimi hapa.
And speak, Lord, I am here.
Naye Bwana akamwambia, mpatafute pale kwenye kuja.
And the Lord told him,
Safari zote Mungu anaita.
at all times God is calling.
Yuko hapa.
He's here.
Samueli yuko hapa.
And Samuel is here.
Mungu anaita. Samueli anatoka, anakimbia hivi.
God is calling. Samuel leaves and run away.
Anarudishwa.
He returns.
Mungu anaita tena akiwa hapa.
God is calling again.
Samueli anatoka, anaenda hivi.
Samuel leaves.
Anarudishwa.
He returns.
Kumbuka Samueli alikuwa anarudishwa na Eli.
Remember, Samuel was being returned by Eli.
Anarudishwa na Eli.
He's been returned by Eli.
Akifika Mungu anaita tena.
God is calling again.
Samueli anatoka, anakimbia.
Samuel runs away.
Eli anamrudisha.
Eli returns him again.
Anapomrudisha anatulia hapo.
When he tells him to return, he stays still there.
Mara ya nne Biblia haisemi Mungu akamuita Samueli.
The fourth time, the Bible did not say that God called him.
Inasema Mungu akaja.
God came.
Mungu Akaja.
God came.
Safari zote hizo hakuja.
All those times he did not come.
Alikuwa anaita amejibanza kwenye sanduku.
He was just calling him while on the corner, on the ark.
Anaita ametulia kwenye sanduku.
Calling him.
Anaita ametulia kwenye sanduku.
Calling him while he's in the ark.
Ya nne ambayo ni ya saba ya utimilifu, Mungu akaja.
The fourth, which is the seventh time, God came.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Inua mikono, mpe tena Yesu makofi na vigelegele.
Say hallelujah. Clap your hands for the Lord.
Hamuikumbuki Yeriko nyinyi, inua tena mikono yako.
You do not remember Jericho? Clap your hands.
Hamuikumbuki Yeriko mara ya saba.
You do not remember Jericho 7 times.
Hamuikumbuki Yeriko mara ya saba.
You do not remember Jericho 7 times.
Hamuikumbuki Yeriko mara ya saba.
You do not remember Jericho 7 times.
Ninataka ngome zivunjike upokee baraka zako.
I want the strongholds to break.
Ninataka ngome zidondoke uchukue fedha zako.
I want the strongholds to break so that you may take your money.
Ninataka ngome zianguke uchukue pesa yako.
May the strongholds break so that you may take your money.
Ninataka ngome zivunjike, mizimu idondoke.
May the strongholds break so that you may take your money.
Mara ya saba inasema makuhani wakapiga kelele.
7 times. I say the priest shout the 7th time.
Mara ya saba. Unayetusikiliza kwa njia ya redio, hakikisha haukosi neema hii na baraka hizi siku ya tarehe 13 Jumapili hii.
You who listen to us, make sure you do not miss these blessings and grace. On 13th, on Sunday,
Jumapili hii
this Sunday,
njoo na mshumaa wako.
come with your candle.
Hakikisha unakuja na mshumaa.
Make sure you come with a candle.
Kama mko wawili kwenye familia, mmoja anaweza kuja na mishumaa miwili, mwingine abakabaki.
If you're two in a family, one can come with 2 candles.
Lakini nzuri zaidi kila mmoja afike, hata kama una nauli kopa, hata kama una pa kukopa azima, huna pa kuazima, weka kitu rehani, ili mradi usikose kuja na mshumaa kuwasha nyota.
But it's best that everyone should come, even if you don't have fare, just borrow. If you do not have any, but just borrow. Put anything bond so that you may not miss on Sunday.
Mateso yatanyamaza.
The torments will end.
Mateso yatanyamaza.
The torments will end.
Unayenisikia kwa njia ya mtandao, unayenisikia kwa njia ya redio, kosa vitu vyote, usikose kuja Kimara Temboni hapa Saranga siku ya tarehe 13 Jumapili.
You who listen to me through internet, you listen to me through radio, miss all other things. Do not miss to come Kimara Temboni on 13th on Sunday.
Na ukumbuke kama utakuwa na vazi jeupe livae.
And remember, if you have a white cloth, come with it.
Nataka Mungu akakutembelee live.
I want God to visit you.
Mungu aje asimame ulipo wewe live.
I want God to come and stand to you live.
Asikilize kila unachokihitaji live.
To hear whatever you need live.
Jesus. Ukiwa umeinua mikono yako, tafakari mambo haya.
While you have lifted your hands, meditate on these things.
Kuna watu walikufa wakiwa na mipango mizuri
There are people who died having good plans,
na walijua kabisa kwamba pengine watasomesha watoto mpaka elimu za juu.
and they knew that they would take their children to school.
Na kuna wengine walijua watafanya sherehe mwezi huo.
And there are others who knew that they would do a ceremony.
Na kuna mwingine alijua mwezi huo atapokea mshahara wake.
And there are others who knew that they'll receive their salary in this month.
Lakini ndiyo kipindi ambacho
But
ametwaliwa na kuondoka kinyume na utaratibu.
it is a time that they have died, leaving the family in sorrow because they have not heard this voice.
Ameacha familia kwenye majonzi. Ni kwa sababu hakusikia sauti hii. Wewe uliyebahatika kusikia sauti hii, unaweza kuzuia kifo cha jirani.
You who got lucky to hear this voice, you can prevent the near death.
Unaweza kuzuia kifo cha karibu kwa kutii sauti hii.
You can prevent the near death through obeying this voice.
Unaweza kuzuia magonjwa ya kizembe kwa kutii sauti hii.
You can prevent sicknesses through obeying this voice.
Unaweza kuzuia roho za madeni kwa kutii sauti hii.
You can prevent the spirit of death through obeying this voice.
Na inawezekana uko kwenye mahali fulani
And maybe you're in a certain place
na mahusiano yako hayajawahi kuwa na amani.
and your relationship has no peace.
Unaumizwa kwa hiki, unaumizwa kwa kile,
You are being hurt.
unaumizwa kwa yale, unaumizwa kwa hili.
You are being hurt by this and that.
Na tangu umeingia unajilaumu
And since you entered, you started to blame yourself.
na huna amani, uzao wako umekimbia,
And your offspring have run away.
mambo yako yanaharibika, vitu vyako vinaharibika bila utaratibu.
Your things become dormant. Your things are destroyed.
Jumapili ya tarehe 13 hakikisha unakuja na mshumaa.
Sunday on 13th, make sure you come with a candle.
Na usiamini sana kuwashiwa na mtu mwingine.
And do not believe other person to light it with you.
Jitahidi uje na mshumaa mwenyewe.
Make sure you come with a candle.
Njoo na mshumaa wako mwenyewe.
Come with your candle.
Lakini kama una watoto wako mbali na wengine wako boarding mashuleni, njoo na idadi ya mishumaa yao.
But if you have your father children, others are in school, come with the candle.
Tutakapowasha uyataje majina yao.
When we light it, you mention their names.
Yamkini nyota zao zikawaka huko huko shuleni.
Maybe your children are in school.
Elimu yao inaweza ikaenda juu ikashuti kinyume na ulivyowaza.
Their education will go far.
Inua tu mikono yako.
Lift up your hands.
Ningetamani sana
I would like
Una ndugu na jamaa wako mikoani, mnaonisikia mkiwa Tabora, Shinyanga, Mwanza, Kigoma, Mbeya, Arusha, Moshi, Sumbawanga, unanisikia kutoka Mtwara, uko Zanzibar na mahali popote pale, ningekualika tarehe 13 siku ya kuwasha mshumaa.
You have a relative. You who listen to me, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Kigoma, Mbeya, Arusha, Moshi, Sumbawanga. You listen to me from Mtwara, you're in Zanzibar, in any place. I would welcome you on 13th,
Mshumaa huu utakuwa na maana ya kuosha nyota.
meaning that we shine the stars.
Taa yako itawaka daima.
Your light will shine
Kwa maandiko ambayo tumeyathibitisha, watu wengi wametaabika bila sababu, lakini wiki hii tarehe hiyo itakuwa ni tarehe ya ajabu.
through the words that you have confirmed. A lot of people have been troubled. But this week, this date will be an amazing date.
Na kwa kuwa Jumatatu itakuwa ni sikukuu,
And because on Monday will be a holiday,
ninatamani watu wangesafiri hata kwa kuomba ruhusa,
I'll desire people to travel,
uweze kuondoka, iwe Ijumaa, iwe Jumamosi, wewe wa mkoani, ukaja ukalala kanisani, tukaanza kuweka mishumaa hiyo mbele za Mungu kabla ya siku ya Jumapili kuiwasha.
to leave maybe on Friday, on Sunday, on Saturday. You come and sleep at church, and you start to give the candles before the Lord before Sunday.
Baba, nakushukuru, neno lako nimelifikisha kwao.
Father, I thank you. I've brought your word to them.
Ninakushukuru kwa kunipa nafasi, lakini niwashukuru wao kwa usikivu mwema.
Thank you for giving me a chance. And I thank them for listening to me.
Kuombe Mungu wa kibali, Mungu wa utajiri, Mungu wa uponyaji, Mungu wa mafanikio, uwabariki hawa sawasawa na neno lako, wakafanikiwe katika kila jambo wanalolihitaji.
God of favor, God of wealth, God of healing, God of prosperity. May you bless them according to your word. Let them prosper in everything they do.
Lakini Mungu, ninasikia ndani hili na yamkini ni sauti yako, niwapake mafuta watu hawa ili neno hili likathibitike, na siku ya Jumapili ikawe ni siku ya amani.
But God, I feel inside that maybe it's your voice that I should anoint these people so that this word may be confirmed. And on Sunday, let it be a day of peace.
Na kwa ishara hii ninaachilia neema ya kibali kwenye nyuso zao, kila mmoja akapendeke na kukubalika.
And by this sign, I release grace and favor in their faces. Let everyone be loved and accepted.
Na kuanzia wiki hii biashara zao zikaitwe heri na iwe mfano wa kuigwa.
And from this week, their businesses may be called blessed. And let it be an example.
Lakini kwenye ofisi zao viti watakavyovikalia vikazongwe na wateja, na kwenye biashara zao ndogo ndogo kukawe na utitiri wa watu kusongamana.
And in their offices, the chair they shall sit on may be full of customers. And in their small businesses, let there be plenty of people.
Na wiki hii hii mwenye tezi dume ukafanya operation kwake, mwenye shingo ya kizazi ukamalize kesi hiyo kwake, na mwingine mwenye sukari na mwenye pressure na ambaye amekuwa na udhaifu kwenye figo, na wale waliopoteza nguvu za kiume, na unyosha mkono wako kawahudumie katika jina la Yesu Kristo.
And this the one who has BPH, may you do an operation. Those who have cancer may be healed. And for those who have diabetes, those who have blood pressure, and those who have weakness in their kidneys, those who have lacked masculine power, may you raise your hand and minister to them in the name of Jesus.
Zikawepo dalili za mafanikio katika jina la Yesu.
Let there be signs of prosperity. Kuna